Tuko hapa kwenye eneo la shujaa wetu Liti, lakini katika makutano haya ni maadhimisho ya sherehe za wafanyakazi ambazo kitaifa zinafanyika katika mkoa wetu wa Singida. Kwa kutambua ujio wa wageni wetu, tumeanza kuwa na wageni toka tarehe 1 mwezi wa 4. Tumewapokea katika mkoa wetu kwa ngazi mbalimbali. Tukasema tutumie fursa hii tuwaenzi wafanyakazi wa taifa hili, lakini tumuenzi Mheshimiwa Rais wetu kwa maana ameamua kuipeleka historia ya Tanzania duniani. Kwa hiyo tulikaa na uongozi wa TUCTA tukawaomba tuwe na haya matukio ambayo ni matukio ya kihistoria, tukachagua maeneo sisi wenyewe ambayo tunayaona yatatupeleka vizuri huko duniani. Kwa hiyo moja ya maeneo ya kihistoria tulioamua tuyatembelee katika siku ya leo ni hili eneo ambalo shujaa wetu Liti amelala hapa. Nilipofika hapa Singida nilikuwa nasikia Liti, lakini waliponikaribisha rasmi viongozi wakanipa jina la Liti. Nikataka kujua huyu Liti ni nani, nikataka kujua historia ya Liti. Kwa kweli nilipoipata historia ya mama huyu, kwa kweli niliipenda sana na nitaendelea kuishi historia yake, kwamba na sisi wakina mama kumbe tuna mchango mkubwa wa kulitetea taifa hili. Kwa hiyo tukasema lazima tuende tukamuenzi Liti. Tukajiuliza Liti amelala wapi? Tukaambiwa hipo kijiji katika halmashauri yetu ya Singida DC. Pale ndio mtakuta mwili wa Liti umelala pale. Lakini bahati nzuri na mume wake amelala pale. Safari yetu ya leo ikaanzia hapo. Tukaletewa picha za hali halisi ya eneo lile. Tulikuwa tumezungusha matofali, lakini pale palipanda miti kama kumbukumbu. Tukasema mashujaa wote huwa tunawaenzi kwa kutengeneza sehemu bora waliolala. Hata leo mkienda kule Musoma, mkaenda kule Chato, mkaenda kule Mtwara, mtakuta namna gani maeneo waliolala viongozi wetu haya tumeheshimisha. Kwa hiyo na sisi tukasema kupitia hii ya Mei Mosi na ndugu zetu wa TUCTA tumuheshimishe Liti, lakini Liti ameambatana na aliyekuwa mpenzi wake, rafiki yake wa karibu, mume wake Mheshimiwa sana Nyalandu. Kwa hiyo pia tukajifunza hili jina la Nyalandu pia, kumbe walimuoa shujaa Liti. Liti oye! Kwa hiyo ndugu zangu, sisi leo tumekuja kufanya utalii wa ndani. Tunafanya utalii wa ndani, lakini tunafanya utalii wenye faida. Tumekuja kutangaza na sisi Singida tuna maeneo ya kihistoria, lakini Singida tuna maeneo ya utalii ya vivutio. Kadri tutakavyotembea na wageni leo wataona maeneo yetu na namna ambavyo tutapata historia ya eneo hili la hapa, watajua ushujaa wa mama huyu na kwa nini leo wote tumekuja hapa. Liti oye!
Alijishughulisha na utabibu, uganga wa tiba asilia, ambapo aliurithi kutoka kwa baba yake Kidanka. Mzee Nyalandu Mtinangi na Shujaa Liti Kidanka walibahatika kuzaa watoto wane kama ifuatavyo: wa kwanza Kidanka Nyalandu, wa pili Sangida Nyalandu, wa tatu Sira Nyalandu na wa nne Liti Nyalandu. Kifo chake. Chanzo chake ni vita iliyopigwanwa mwaka 1905 hadi mwaka 1907. Shujaa Liti Kidanka alipigana vita na Wajerumani kwa kutumia jeshi la nyuki kwa muda wa miaka mitatu. Wakoloni hao wa Kijerumani waliongozwa na Kibaraka Igwe Yunga wa kijiji cha Mtinko, kata ya Mtinko, kwa kuahidiwa utajiri wa ng'ombe pamoja na utemi pindi atakapofanikisha zoezi la kumuua. Kibaraka Igwe Yunga alitumiwa na Wajerumani baada ya kuahidiwa mali pamoja na utemi. Alianza kutafuta mbinu za kumkamata Shujaa Liti Kidanka, ambapo alifanikiwa kumpata rafiki wa karibu wa Liti Kidanka ambaye ni Sie Ndida. Hivyo Sie alienda kwa siri eneo la Zinduko kwenda kutegua na kuhamisha dawa za Shujaa Liti Kidanka. Shujaa Liti Kidanka alishindwa vita na wakoloni wa Kijerumani siku iliyofuata ya vita.
Baada ya kugundua kwa nguvu alizokuwa nazo, aliweza kuona kuwa rafiki yake wa karibu Siye Ndida amemsaliti. Ndipo zindiko lake liliposhindwa kufanya kazi, ambapo nyuki aliyokuwa anawatumia kushambulia maadui au wavamizi wa Kijerumani kushindwa kuruka. Shujaa Liti baada ya kuona hivyo, alimwambia mume wake Nyalandu kuwa leo ni mwisho wa maisha yangu, kesho nitauawa na Wajerumani kwa sababu Siye ameharibu zindiko. Alimsihi mume Nyalandu akimbie ajifiche pamoja na watoto ili wasije kuuawa. Mume wake alikataa kukimbia kuokoa maisha yake na ya watoto, bali aliwaficha watoto wake wanne kwenye kilindo Isengwa Kinyaturu na kuwafunika kwa ngozi ya ng'ombe. Ndipo alichukua mkuki kwenda kupambana na maadui, lakini hakufanikiwa. Badala yake adui waliingia ndani ya boma wakamkuta shujaa Liti Kidanka amekaa kwenye kigoda chake nje ya mlango wa nyumba akiwasubiri wamuue. Hakuwaogopa. Ndipo Kidanka, ndio mimi, wakampiga risasi na kukata kichwa chake.
Ndugu mkuu wa mkoa ambaye ni mgeni wetu rasmi leo, majina yangu ninaitwa Yohana Msita, mjumbe wa NEC wa mkoa wa Singida. Binafsi kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo. Tumekuja kushuhudia historia kubwa, lakini na sisi tunakuwa miongoni mwa historia katika mkoa wetu wa Singida. Mimi katika pitapita zangu na umri huu nilionao kwenye historia yetu, hili ndiyo tukio kubwa la kumuenzi shujaa wetu Liti kwenye mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kukushukuru sana mkuu wa mkoa. Hakika umetuheshimisha na sisi tunajifunza mengi na kukushukuru sana kwa tendo hili kubwa. Ndugu zangu wana Makuro na wana Singida kwa ujumla, hili jambo sio dogo, ni jambo kubwa sana. Bahati mbaya tu wengi wanapenda kupuuza historia, lakini historia kwenye maisha ya mwanadamu ni kitu cha muhimu kweli kweli. Ndio maana historia inazungumzia habari ya mambo yaliyopita na matukio yake jinsi ambavyo yalifanyika. Sasa leo tumekuja kuenzi na kumkumbuka shujaa wetu mwanamke Liti ambaye alipigana kwa ujasiri mkubwa na wakoloni wa Kijerumani kwa kutumia silaha ya nyuki. Na hii sisi tunaona fahari kubwa sana kwa mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo ndugu zangu wana Makuro na wana Singida kwa ujumla, hili jambo ni jambo jema na tuendelee kulienzi. Na kwa kweli yako mambo ambayo yalikuwa ni mazuri sana, lakini miaka ya karibuni hapa ni kama yalitaka kupotea potea hivi, lakini sasa nadhani ni wakati mwafaka wa kuyarudisha ile asili yetu ya Mwafrika na Mtanzania na Mwanasingida. Sisi Chama cha Mapinduzi tulishatangulia kumuenzi huyu shujaa Liti. Ndio maana ule uwanja wa pale uliokuwa unaitwa Namfua, kamati ya siasa ya mkoa tuliubadilisha jina na kuupa uwanja ule uitwe jina la CCM Liti kuenzi shujaa huyu Liti. Kwa mkuu wa mkoa tunakushukuru sana kwa mwendelezo huu na kwa kweli tunakupongeza sana. Baada ya kusema hivyo niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Jina langu ni Martha Alex Kayaga, ndiye mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Siku ya leo sisi kama wanawake wa jumuiya ya UWT tunayo furaha sana kuja kumuenzi malkia wetu aliyekuwa kiongozi katika eneo hili. Jina lake alikuwa akiitwa Malkia Liti. Malkia Liti alikuwa shujaa. Shujaa kwa maana ya kwamba alikuwa akipambana Na ukoloni wa Kijerumani kwa wakati huo. Yeye alikuwa shujaa, alikuwa akitumia nyuki kupigana na Wajerumani. Tunatambua hiyo ni nguvu ya asili ambayo Waafrika wengi hasa Watanzania hususan na makabila ya Kitanzania wanao utaalamu mbalimbali waliokuwa wakitumia katika kujikinga na maadui. Kwa hiyo Malkia Liti alikuwa akitumia nyuki kama askari wake wa kupambana dhidi ya ukoloni dhalimu wa Kijerumani. Kuelekea sikukuu za Mei Mosi, sisi kama jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi tunayo furaha sana kwa sababu imetupa fursa pia kwa watu wengine kujua historia ya mkoa wetu. Hapa tumekuja na nyinyi mnaweza mkaona, ninyi wenyewe ni mashuhuda, mnaweza mkaona jinsi watu walivyojitokeza kwa wingi kuja kusikiliza na kusomewa na kusikia historia ya malkia wetu.
Naitwa Ibrahim Mrua. Kwa nafasi yangu mimi ni diwani lakini ni mwenyekiti mstaafu wa TUCTA mkoa wa Singida, wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi mkoa wa Singida. Ninampongeza mkuu wetu wa mkoa kwa hili lililotokea leo la kufanya utalii wa ndani wa kuja kuzuru makaburi ya shujaa wa Wanyaturu, shujaa wetu Mama Liti Kidanka. Hii ni jambo la kipekee sana, ni mkuu wetu wa kwanza kabisa wa mkoa kufanya hivi. Kwa hiyo niombe tu kwamba sisi ambao tumeonyeshwa njia hii tuendelee kuja huku kwa ajili ya kuendelea kumwenzi. Lakini niombe pia hata familia ya Liti iendelee kuyatunza makaburi haya, kwa maana ndiyo sehemu ya historia na swala zima la utalii katika kuzuru makaburi haya.
Kwa majina yangu naitwa Jonathan Dule Hemedi, ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Itigi. Kimsingi tupo hapa siku ya leo ikiwa ni maandalizi ya maadhimisho ya Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5, ambako tuna matarajio mgeni rasmi wa shughuli hiyo atakuwa ni mtumishi nambari 1 kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kimsingi tupo hapa siku ya leo, tumekuja kudhuru makaburi haya ambayo nayaona, ambayo kimsingi hili ni kaburi la mama yetu Liti Kidanka na lile ni kaburi la mume wake Nyalandu Mtinangi. Tumekuja kufanya utalii hapa na kudhuru makaburi haya kujikumbusha historia kabla ya uhuru. Tumeona jitihada kubwa sana ambazo zilifanyika kabla ya uhuru, kipindi mama yetu akiwakilisha jamii ya Wanyaturu wakifanya jitihada ya kujikomboa dhidi ya Mjerumani. Na silaha kubwa waliokuwa wanaitumia ni silaha ya nyuki. Walikuwa wana uwezo wa kuamuru nyuki na kuwashambulia wale maadui. Na siku ya leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Halima Dendego amepewa jina na jamii hii kwamba yeye atakuwa ni Liti mdogo. Kwa nini amekuwa Liti mdogo? Ni kutokana na namna jinsi alivyoweza kuenzi na kuheshimu jamii hii ya Wanyaturu. Na hata kwenye ratiba ya maadhimisho ya Mei Mosi tumekuja leo mapema kuja kudhuru kwenye eneo hili. Ninaamini kipindi tunampokea Chifu Hangaya tarehe 1 mwezi wa 5, tayari tutakuwa na maandalizi mazuri ya kumpokea, na jitihada zote hizi na ubunifu wote huu umefanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yetu mama yetu Halima Dendego.